Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi sasa unaenda kuanza mpira wa WAWATA pamoja na masista, lakini zoezi linalokwenda kufanyika sasa hivi ni mababa maaskofu kwenda kukagua hizi timu zetu, alafu yeye atatufungulia kwa kupiga mpira kwenye goli lolote ambalo itampendeza. Kwa hiyo sasa wanateremka kutoka kwenye sehemu ambayo wameketi kwa ajili ya kuja kukagua hizi timu na kuanza kutuzindulia rasmi mashindano haya tunayokwenda kuyafanya. Na katika mashindano haya mshindi yeyote atapata kombe. Tuna makombe ambayo tumeandaa kwa ajili ya mchezo huu. Basi tuwapokee ili waweze kutufungulia shughuli hii ya mpira wa miguu pamoja na mpira wa kina mama na kina baba, lakini vile vile mbio za riadha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusubiri wakati baba wanakuja.
Mimi nikajua mtavalia jezi kabisa. Nilijua utavaa jezi baba.
Kisha kwa ajili ya kuzindua michezo yetu, tutakwenda kule golini kwenda kupiga penati kidogo. Refa atapiga filimbi, utapiga penati, ni ishara ya kuzindua michezo. Alafu wataanza mechi kati ya wadogo na WAWATA. Baadaye baada ya half time utaendelea watu wa riadha, na baada ya riadha kipindi cha pili kitaendelea kwa wanawake, baadaye tutamalizia mapadri na UWAKA.
Kwa sasa naanza kusalimia.
Anasalimia wanacheza, baadaye tunaanza marefali
Hapana. Haya, waongoze sasa hapo alafu kule.
Kidogo kidogo kidogo.
Naenda hivi. Wanaanza hapa ndio tunaanzia kule.
Mmenifuata.
Jamani, kila laheri. Kila laheri jamani. Nyie ndio wadogo au?
Naam, tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, Ni wakati mwingine sasa kandanda safi linakwenda kupiga katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na wakati huu nawaona mababa wa askofu wasaidizi wanawapongeza na kuwapa tano wachezaji ambao wapo vikosi vyao vipo tayari kwa ajili ya mtanange mkali. Mtanange wa kwanza ukiwa ni kati ya masista pamoja na waumini walei, na mtanange wa pili ni kati ya mapadri na walei. Wakati huu sasa namuona baba Askofu Musomba anawapa tano timu ya walei pale, wanatabasamu na kufurahi kweli kweli, wakiwa na tabasamu bashasha kwa ajili ya mtanange huu mkali ambao punde utakwenda kupigwa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Punde nitakwenda kutajia vikosi ambavyo vitakwenda kuanza katika mitanange hii miwili, timu ya mapadri pamoja na timu ya walei, vile vile timu ya masista pamoja na timu ya walei. Namuona baba Askofu Henry Mchamungu anamwambia jezi namba 5 yule, cheza kama mimi. Wakati nipo seminari nilikuwa naupiga mwingi kweli kweli. Na kwa taarifa ambazo nimepata hivi punde ni kwamba masista wamemleta mzungu. Wamemleta mzungu na wanatuambia hawajamaliza. Hongereni sana masista, kwa kweli leo ni mtanange mkali kweli kweli. Namuona pale mzungu anatabasamu akiwa tayari kwa ajili ya mtanange huu mkali ambao punde tutakwenda kushuhudia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Tupo live kupitia Tumaini TV pamoja na Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu ya Jugo Media, basi fanya hivyo pale na endelea kufuatilia na kutazama matangazo yetu ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Na waona timu ya waumini ya wanawake wametulia pale, wamejiweka tayari kwa ajili ya mtanange huu mkali, lakini wakati huo huo masista nao wanasema hatujabaki nyuma. Tayari jana usiku tumesali rozari kwa ajili ya kuhakikisha tunawapiga nyingi. Mkienda nyumbani muwasimulie watoto wenu. Basi wote tujiweke tayari kwa ajili ya kufuatilia na kutazama mtanange huu, mitanange hii mikali ambayo punde itakwenda kupigwa. Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media pamoja na Tumaini TV, nikutajie vikosi viwili vya masista pamoja na waumini walei kwa timu za wanawake. Namba 1 kwa timu ya masista ni Sister Floin, namba 2 ni Elvita, namba 3 ni Sister Grace, namba 2 ni Isabella, namba 3 ni Digna, namba 4 ni Velediana, namba 5 ni Digna, namba 6 ni Velediana pole, namba 7 ni Yasinta, namba 8 ni Octaviana, namba 9 ni Angel, namba 10 ni Makulata, namba 11 ni Anaupendo. Naam, wakati huu sasa tunaona maaskofu wanakwenda kupiga penati katika goli lile, ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa mitanange hii miwili ambayo itakwenda kupiga hivi punde katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nyuma ya mpira namuona askofu msaidizi Henry Mchamungu pamoja naye Stefano Musomba wakiwa wanakumbushia enzi zile, basi wakiwa seminari walikuwa wanaupiga mwingi kweli kweli. Jana nilikuwa nasoma historia yao, walikuwa wanaupiga mwingi kweli kweli walipokuwa seminari. Basi tuone ni namna gani ambavyo wanakwenda kujikumbushia katika kile ambacho walikuwa wanafanya kwa kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Tutazame moja kwa moja, ni Henry Mchamungu. Ni maajabu kweli kweli. Ni maajabu kweli kweli. Ni maajabu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa. Askofu msaidizi Henry Mchamungu amepiga nduki kweli kweli na moja kwa moja imeenda wavuni, anaandika goli la kwanza na la mwisho, manake hatutamuona tena hapa, anaondoka zake. Ndio kile ambacho nimekisema muda mchache uliopita. Ndio kile ambacho nimekisema muda mchache uliopita kwamba alikuwa anaupiga mwingi kweli kweli alipokuwa seminari. Tazama nduki ile alivyoipiga kwa nguvu kweli kweli, na imeenda kugonga nyavu zile na tayari ameandika goli la kwanza. Sasa sijajua amewasaidia mapadri kufunga au imekuwaje, lakini yote kwa yote tutakwenda kushuhudia mtanange huu mkali ambao utakwenda kulindima katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Nikukumbushe, ni mimi mtangazaji wako Peter Kisoki, nipo naye Filipo Magufuli.
Ataweka kwanza timu ziweke kama kundi, alafu atapiga picha baba na kila timu.
Sasa baba anakwenda kupiga picha na makundi yote ya timu za hapa uwanjani. Baba anakwenda kupiga picha na makundi yote yaliyoko hapa uwanjani.
Ngoja endelea.
Inapigwa picha kule pamoja na timu ya mapadri, na waona timu ya mapadri inaongozwa naye Kapteni Padri Dennis Wigila, paroko wa parokia ya Kanisa Kuu hapa hapa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Muda mchache uliopita nilikuwa naongea na Padri Wigila, ananiambia wamefanya maandalizi makubwa kweli kweli kuhakikisha ile heshima ambayo waliweka katika warsha iliyopita inaendelea kuwepo. Wamekataa kabisa aibu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikatokea katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na wakati huu sasa mababa wa maaskofu wasaidizi wanapiga picha na timu ya waumini kwa upande wanaume, na waona waumini nao wamejipanga kweli kweli. Nilipita kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo, wakawa wanasema naam, wakawa wanasema leo hatoki mtu. Ile aibu ambayo waliipata kwenye warsha iliyopita leo hii hawataki irudie tena. Basi macho yetu na masikio yetu elekeza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kuona ni nani atafanikiwa katika kile ambacho alikiandaa na kile ambacho anakisema. Na kwa mbali kabisa naona kombe lile pale. Nafikiri leo utakuwa ni mtanange wa tofauti kidogo, ambaye atashinda atajinyakulia kombe,
Engo hii kwa hapa kwenye engo hii ya kwanza.
atajinyakulia kombe kama sehemu ya historia katika kile ambacho amekipata katika mitanange hii. Baada ya picha zile za pamoja na timu ya wanaume, waona sasa mababa wa maaskofu wanaenda katika timu ya wanawake, yaani masista pamoja na walei kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Huu sasa maaskofu
Aisee, huyu jamaa amekula miguu ya nini huyu? Mtazamaji wa Jugo Media Network TV, utaona mambo hayo. Yule aliyetangulia, yule tunayemtegemea kwamba pengine ataibuka mshindi, si yule ambaye uhalisia umekuwa kwake.
Mbio zinaendelea, mbio zinaendelea. Kuna mtu mwingine amepiga kitu kilikuwa ni kiwala yule.
Wanakwambia wewe wewe wewe. Peter Kisaki, acha niendelee kufurahia.
Nafasi ya tatu ni 121. 121. Hongera sana. Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu. Asante. Hongera kabisa, inapendeza. Nafasi ya pili 119. 119. Hongera sana Frateli. Yaani kati ya mafrateli hongera sana. Hongera kwa picha nzuri. Hongera. Na nafasi ya kwanza 112. 112, hongera kwa picha medali yako ya dhahabu. Ukikaa sana unapata zawadi. Hongera sana. Picha nzuri, nzuri. Hongera sana. Sasa tunakwenda kwenye matokeo ya mita 400. Mita 400 haraka haraka, nafasi ya tatu 116. 116. Naye ni Frateli jamani, tumpongeze kati ya mafrateli, amefanya vizuri. Tunakutakia kila la heri na nyumbani. Asante sana. Nafasi ya pili 110. 110. Wow. Kama sisi. Hongera sana. Nafasi ya pili. Hongera kwa picha nzuri kabisa. Kupata nafasi hiyo. Nafasi ya kwanza 111. 111. Hongera sana. Yuko kimchezo kizuri kabisa. Hongera mita 400. Naona amekaa kwa picha. Asante sana. Nashukuru sana. Na sasa turudishe kwa mwenyekiti wangu kwa ajili ya kumalizia michezo ya mpira wa miguu. Mwenyekiti,
Shusha hii chini.
Ah, kumbe inashuka.
Sio
Ndo mwisho.
Hapa ndo mwisho.
Eh.
Ongeza mwanga.
Wapi?
Bonyeza hiyo disk hapo. Kishikilia kubonyeza, zungusha. Zungusha. Zungusha tena. Hapo hapo. Hapo hapo. Okay, cha katikati. Zoom out.
Okay.
Pale Padre analalamika.
Kapteni analalamika. Kapteni katoka hoi.
Sogea Alex, toka.
Kaomba picha. Kapteni kaomba picha.
Boni, Martini. Kwa ajili ya kuboresha maisha yetu ya kiroho. Kumbe tunawashukuru sana wote ambao wameandaa, mtume wa walei na wengine ambao wameshiriki katika maandalizi haya, na pia tunawashukuru waamini wote ambao wamekuja kushiriki katika uwanja huu, matukio haya yaliyotendeka hapa, hasa kusikiliza mada mbalimbali katika kuimarisha imani yetu. Na pia tunashukuru uongozi wa uwanja huu wa Mkapa ambao umeruhusu tukio hili la warsha kufanyika, na tunawatakia kila la heri mnaporudi majumbani, mrudi salama na muendelee kuimarika kiimani. Hicho ndio kitu cha maana kabisa kabisa. Basi kwa wale ambao walishinda michezo mbalimbali, hongereni, na kwa wale ambao basi mambo ndio hivyo, mwakani natumaini watashinda, ni matumaini yetu. Basi asanteni sana wote ambao mmefika hapa, na Mungu azidi kuwabariki. Bwana awe nanyi,
Awe rohoni mwako.
awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana kwa.
Michael.